Even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good. Because, and you remember I told you in Sagana State Lodge, I told you, nikiwa na watu 5,000, waziri alikuweko, hao viongozi walikuweko, nikakwambia hao watu mlima ni watu wazuri, but they hate betrayal. Betrayal is a taboo. It is an abomination. And once it has taken place, there is no remedy. And it is never forgiven. These people can never forgive you. So wewe, uliambiwa na Nurdin Haji, your advisor, that hata ukipoteza mlima, ukipata Raila, you don't need the mountain. So wewe, kaa na hiyo mzee ya kitendawili. Na wewe umesema uko na experience ya 35 years. I think we overrated William Ruto, Linturi. This guy is not as sharp and smart as we thought. Yeye amepoteza kura milioni 4 akifuata kura milioni 1. Na anasema ati yako na umaarufu ya 35 years. Amewacha ile kitu alikuwa ameshika kwa mkono akifuata ile iko msituni. And then he is saying he has a lot of experience. I may not be very experienced myself, but I know leaving 4-5 million votes for 1 million is not political wisdom. It cannot be political wisdom. So wewe, please, don't blame me. I am not the cause of your problems in the mountain. You betrayed the mountain people. You misused them. You humiliated them. You persecuted them. And you continue annoying them more by abusing them and calling them tribalists and misusing their leaders. Juzi tumesema ukija pale kwa maziwa usidanganye watu. Sasa wewe umerefuka, umetafuta mama naitwa Muthoni. Unajua hii wabunge wetu wametumika vibaya sana na William Ruto. Ameita Muthoni, amemwambia wewe ambia hii wa Meru ya kwamba animal feeds nimepunguza bei, nimeteremsha. Na huyu Muthoni ni mkulima na anajua haijateremuka, lakini kwa sababu huyu wabunge wetu wamebewa akili na William Ruto, whatever anaambia wafanye ndio wanafanya. Akaambia Muthoni kwenda sema nimeteremsha bei ya animal feeds. Alipigiwa kelele na Wameru. She was very embarrassed. Sasa niseme William Ruto, tafadhali, mimi sina shida na wewe kuinvest Meru. No. But I have a problem ya kwamba the only project imefanyika Meru ni ile hoteli umenunua na unajenga barabara na pesa ya umma. That's my problem. I have no other problem. You can invest if you want, lakini si utufanyie kazi. Si utumie pesa ya umma kusaidia watu ya Meru. Sasa unasema utapeana city Meru. Nimekuwa na wazee ya Imenti jana usiku amesema basi kama atapeana city ni sawa. Lakini tunaweza amini mtu. Amesema leo pale makutano tukimwangalia ati yeye ni Mumeru na tunamwangalia na macho. Sasa wazee wanasema hii mtu uongo wake umefika kiwango ati naambia Wameru yeye ni mume. William Ruto has now become a pathological liar that he believes in his own lies. Ati anasimama pale makutano, ameangalia Wameru namna hii kwa macho na hawezi ona aibu, na ni Wameru wanaambia ati yeye ni Mumeru. Sasa wazee wananiuliza kama anatudanganya ni Mumeru na tunajua si Mumeru, hii anasema ya city, hii anasema ya barabara, hii anasema ya SHA, kuna mtu anaweza amini? Hao wazee wakaniambia, in fact we have a doubt kama kabisa huyu William Ruto hiyo ndio jina yake kamili. It's not, you cannot now confirm whether he is the same person. So wewe rais, maneno ya uongo, you cannot run away with it and nobody can believe you.
Because if you can come to Meru and you say you are Meru, my friend, hata kwani unatubeba ufala namna gani? Surely. Na una haya. Na nikaona mtu ya Soprano anafanya kichwa namna hii. Si mliona akifanya kichwa? William Ruto akisema ni Mumeru, Soprano anasema. So finally mimi niseme, William Ruto has sunk our country so low that he is using goons to run the country. Wakati ya Gen Z alitumia huyu Sakaja na PS Raymond Omolo kutafuta wahuni, wakakuja wakakoroga Gen Z na kuingia parliament. Wakajaribu kuwekelea ati ni sisi. Juzi tumeona huyu governor amechukua wakora, wamepiga watu, wamepora mali ya watu. Huyu governor hajashikwa mpaka wa leo. Na nimesikia watu ya Kenya Kwanza wakisema ati wale wanapanga kuharibu 25th washikwe. Wale wanapanga bado fanya. Yule amefanya makosa bado. The governor is still walking scot free. Hapa Meru umetuma wahuni. Wewe mwenyewe rais kulikuwa unatembea Nairobi, unatembea na goons. Na ndio tunasema hii Haiti ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu. Ndio tumeanza kuona hii Haiti haikuwa genuine, ilikuwa ni benchmarking on how to create criminal gangs. So sisi tuko na shida. Finally mimi niseme, Archdeacon, one of the problems I had with William Ruto, and I'm happy the matter is settled completely as I wind up my 2 hours.